Serikali ya Japan imepeleka zaidi ya askari 2,000 wa kuzima moto wakisaidiwa na helikopta za jeshi kupambana na moto mkubwa wa mwituni uliolipuka katika eneo la Iwate kaskazini mwa nchi hiyo. Moto huu ambao ni mkubwa zaidi kuwahi kutokea kwa zaidi ya miongo mitatu umesababisha uharibifu mkubwa na kuwalazimu maelfu ya wakazi kuhama makazi yao. Kwa mujibu wa wakala wa kudhibiti moto wa maafa FDMA, moto huo ulianza kushika kasi tangu Alhamisi, ukichochewa na hali ya ukame na upepo mkali na joto la kiangazi. Taarifa zinaeleza kuwa mtu mmoja amefariki dunia huku ekari zaidi ya 5,000 zikiwa tayari zimeteketea kwa moto huo ambao bado unaendelea kusambaa. Mamlaka zimeeleza kuwa takribani watu 2,000 wamehama makazi yao huku wengine zaidi ya 1,200 wakihifadhiwa katika makazi ya dharura yaliyowekwa na serikali. Wengi wa waathirika wamelazimika kutafuta hifadhi kwa ndugu jamaa zao katika maeneo ya jirani. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa FDMA alithibitisha kuwa moto huo ni wa kiwango kikubwa zaidi tangu mwaka 1992 ambapo janga kama hili lilikumba mji wa Kushiro. Juhudi za kuzima moto zinaendelea huku vikosi vya uokoaji vikijitahidi kuzuia moto huo usisambae zaidi na kuathiri maeneo mengine. Serikali imewataka wananchi kuwa waangalifu na kufuata maelekezo ya maafisa wa usalama ili kuhakikisha usalama wao. Wakati huo huo, maafisa wa hali ya hewa wameonya kuwa hali ya hewa kavu inaweza kufanya moto huo kuendelea kwa muda mrefu kabla ya kudhibitiwa kikamilifu. Tutaendelea kufuatilia na kutoa taarifa zaidi kuhusu maendeleo ya juhudi za kuzima moto huu mkubwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma.